Laka baka laka supalabati kulubagati.
Mjomba wangu, najua ni namna gani ambavyo unawaza kuhusu hiki kifo cha mama yako. Huu si wakati tena wa kukaa kujiwazia, kulia ama kuhuzunika kwa sababu ya kitu ambacho huwezi ukakirudisha tena. Mjomba, sasa hivi unatakiwa kutambua kwamba umeingia kwenye ulimwengu wa maisha mapya, maisha ambayo hutomuona mama yako wala hutoisikia sauti yake, isipokuwa tu utaweza kuyakumbuka yale ambayo alikuwa akikukusia kipindi yupo hai. Mimi hapa mjomba wako Jagwa, ikiwa lihali bado naishi katika kijiji hiki, nataka nikuhakikishie kwamba nitakulinda, nitakutunza, nitahakikisha na kuwa Bennett na wewe kwa kila jambo. Lakini jambo lingine ambalo nataka nikutahadharishe, sitotamani kukuona ukijihusisha na masuala ya wanaume wala uasherati wa aina yoyote katika kijiji hiki. Na kama kutakuwa na changamoto yoyote ambayo inakusibu wewe, usisite kuniambia mimi mjomba wako. Nitaivaa nafasi yangu ya ujomba kwa ajili ya kutimiliza yale ambayo mama yako alikuwa akihitaji wewe uweze kuyatimiza. Lakini nikupe warning, yani nakupa katazo ama tahadhari, mwanaume yoyote yule atakaye kusogelea katika kijiji hiki, I say, kama sikumzika nitaleta kichwa chake kwa ajili ya kukihifadhi hapa ili iwe kumbukumbu kwa yoyote yule ambaye atakuwa na nia thabiti ya kutaka kukusogelea wewe. Sitaki wala sitamani ni kuone unajihusisha na mwanaume yoyote kimapenzi ama kiaina yoyote ile, na hata urafiki katika kijiji hiki. Mjomba, nasema hivyo kwa maana ya kwamba mimi mjomba wako, mjomba Jagwa, ninaweza kukununulia kitu chochote kile ambacho kinakuhusu wewe, kiwe kiwembe cha kunyolea, iwe chupi ya kuvaa, ama kukukatia vipande vipande vya kanga kwa ajili ya kujistiri pindi unapoingia kwenye siku zako. Mimi mjomba wako nitafanya.
Wewe koma, yaani ndio hiyo mwanzo na mwisho kukuona unatembea na bwanangu, iwe kisimani iwe kwenye kuni, nitakuja nivunje miguu yako hiyo.
Ehe, shoga yangu vipi? Mbona hea hea wapi hiyo?
Hapo napo niondoka huyo anajiita mrembo wa kijiji.
Haya, vipi? Ndio kumpa pole au?
Pole? Nimpe pole ya nini? Kwa jinsi alivyonikwaza, anatoka na bwanangu mimi, nikampe pole. Pole ya nini? Nimeenda kumpa makavu yake tena mbele ya mjomba wake.
Kafa na mamake mzazi, ndio kumchamba kweli jamani?
Sasa nimsubiri hapo kitu gani? Kwani yeye ndo kwanza kufiwa? Kila mtu atakufa hapa duniani ndugu yangu. Ha! Nimeenda kumpa makavu yake, nimemchamba vizuri tu. Hapo usijifanye na huruma. Umesahau kanisha kukwambia kama nimemkuta na bwanako.
Umenikumbusha kitu. Hivi wewe kwenye hichi kijiji hichi ulikuta nani hasa?
Kwani vipi Aisha, mbona sikuelewi?
Wewe usielewi hapa vitu gani? Nimekuona mara kibao tu unatoka na bwana wangu. Unajikuta nani hasa wewe? Unajifanya mrembo sana wewe kwenye hichi kijiji. Unajikuta mzuri sana eti.
Aisha, mbona umekuja kishari? Kwani shida nini?
Ndio nimekuja kishari. Unajifanya hujui kitu?
Kwa hiyo kila atakayesimama na mwanaume wako anatoka naye?
Sasa wewe unakaa na bwana wangu unazungumza nini? Wewe wa kike, yeye wa kiume, mnaongea kitu gani cha maana? Kama sio umalaya na kutongozana. Eh? Bwana wako hakutoshi? Sikia nikwambie. Mimi ndo Aisha. Hichi kijiji hiki nakifahamu vizuri tu.
Kwa hiyo huo malaya yako naomba uishie hapo hapo. Sawa? Nitakufanya kitu kibaya, kila mtu atakushangaa.
Alafu Aisha, mimi nina mchumba wangu, sawa? Kwa hiyo naomba hayo maneno yako unayoongea yaishie hapa na sitaki kuyasikia tena, kwa sababu unaweza ukamfanya mchumba wangu pia asiendelee kunifuatilia.
Wewe naomba ukome na ukomae kutoka na bwana wangu, sawa? Na wewe sijui mchumba sijui kitu gani, mimi havinihusu. Nimekuja hapa ukome kutoka na bwana wangu, hiyo mwanzo na mwisho.
Naona unanipotezea muda, yaani nipishe zangu.
Hebu changamka uende, fanya uenda.
Kwanza pole kwa msiba mchumba wangu. Usihuzunike sana. Unajua kazi ya Mungu huwa inaga makosa. Mbele yake, nyuma yetu. Mungu kampenda zaidi. Kwa hiyo usihuzunike sana mpenzi wangu. Alafu pia unajua mimi nilimzoea sana mama yako. Nikija hapa mkwe mkwe. Hivi mjomba wako atanielewa kweli?
Hawezi kukubali kwa sababu mjomba amepanga mipango yake mwenyewe.
Na kwa nini sasa sielewi?
Kwa sababu anataka niishi kupitia misimamo yake.
Lazima iwe hivyo. Unajua mjomba wako ni kama mtu wa dini fulani hivi, kwa hiyo mambo ya kiuniuni huwa hataki kabisa. Ila mimi nilichokifanya, nimemtuma mtu nyumbani kwenu apeleke barua. Unajua mwana, mimi mambo ya kujificha ficha haya sijui mimi sipendi. Mimi nataka kila mtu ajue kama mimi na yeye tunapendana.
Barua Kicheko.
Mimi sitaki tujibanebane mwana hivi kama unajificha, mimi sitaki bwana, mimi nakupenda mwana.
Hasa kwa nini hujanishirikisha kwenye hili?
Hapo ndio nilipokosea mwana. Ila ndo nimeamua sasa hivi nikushirikisha hapa mpenzi wangu.
Najua, lakini ungenishirikisha kabla hujapeleka.
Mwana. Mwana.
Mjomba, kuna mjinga tena mpuuzi mwenda wazimu amekuja hapa. Nimemstai kwa sababu amenikuta nimetoka kuvuta vitu vyangu nimetulia. Sijataka kabisa kupayuka naye. Lakini atakaporudi hapa kwa mara nyingine naondoka na miguu yako. Sasa mjomba, nataka uniambie na usinifiche chochote. Nahitaji kusikia kauli yako wewe kwenye hili. Huyu mjinga akaleta barua hii hapa. Sasa nataka uniambie, kabla ya kuniambia, hebu isome. Shika! Pumbavu shubamiti wewe. Hiyo ni barua ambayo inadai kwamba wewe si unataka kuchumbiwa, si unataka kufanyaje. Sasa nataka uisome kwa sauti alafu unipe majibu. Soma!
Kicheko Binyali.
Ehe, Kicheko Binyali, ehe, inasema
amekuja kunichumbia mimi Mwanaidi binti Jagwa.
Aya, wewe unataka kusemaje kwenye hili? Unakubali unakataa?
Ah, mjomba mimi.
Mjomba nini wewe nini? Sema, unakubali unakataa? Nataka unizilishie hapa kwamba unakubaliana na hiyo barua ama unakataa ili nijue nafanyaje. Mimi nimeshasema sitaki uolewe mwana kwenye hiki kijiji. Mimi mjomba wako nipo. Nishasema nitajitolea kwa kila kitu chochote. Ukitaka hata kwenda kuogeshwa nitakuogesha mimi, mjomba wako nipo. Mimi si kama mama yako. Haya, nini kinazuilika? Nitakuogesha mimi, kama mafuta nitakupaka mimi. Haya, unataka kwenda kwa mtu mwingine, unataka kufuata nini? Mimi ndio mjomba wako, mjomba Jagwa, nitafanya chochote. Hata ukitaka kunyoa nitakunyoa mimi. Haya, wewe unataka ukaolewe na wanaume wengine uende huko wakakutese. Mjomba wangu mimi, dada ni laani huko kabrini. Siwezi kukubali hiyo laana, nitakulinda. Na kama mama yako alikuwa anakudekeza, mimi nitahakikisha unanyooka, unapita njia iliyonyooka. Haya, unasemaje kwenye hili? Unakubali hiyo barua tuseme ndio au hapana?
Lakini mjomba.
Lakini nini? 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 Sema!
Mjomba, lakini barua si imefika? Basi sawa. Maana nilikutana na binti mwenyewe na tumeongea vitu vingi sana, ila anaonyesha kama ni mtu mwenye wasiwasi, anamhofia sana mjomba wake. Unajua mimi nilimzoea sana marehemu mama yake, tulikuwa tunazoea sana, ila kwa mjomba wake sikuwahi kuzoeana naye. Kwa hiyo anamhofia sana, maana anko wake anaonekana ni mtu kama wa dini dini fulani.
Barua imepokelewa. Japo nimetumia muda mwingi sana kumwelekeza ujumbe ambao upo katika ile barua, lakini hakuonekana ni mtu ambaye anahitaji kunijibu. Alikuwa amekaa kimya muda mwingi, lakini alivyoonekana amepokea na amepokea kwa nia njema. Kikubwa tunachotakiwa kufanya ni kusubiri majibu. Nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Ondoa wasiwasi.
Basi sawa, acha mvua inyeshe tuone panapovuja.
Ni kweli, ni kweli. Ondoa hofu. Mimi naomba nikuache.
Basi sawa anko, hamna shida.
Sawa. Tutaonana.
Ah, sawa.
Ondoa wasiwasi.
Kaka mkubwa, nimekuita hapa. Kuna kitu kidogo nataka unishauri. Maana unajua mimi nampenda sana mwana. Na tayari nishafanya process ya kupeleka barua kwao. Lakini yule mjomba wake ni mkorofi sana sana sana. Yaani mpaka nashindwa kuelewa nifanyeje. Na ndio maana nimekuita hapa, unajua wewe ni mstaarabu sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kwenye hili.
Mimi nashukuru kwa kunishirikisha kwenye jambo lako na nimefurahi sana kwa wewe kuwa miongoni mwa vijana ambao hapo kijijini mnaishi katika kufata mila na desturi. Jambo lako niliwahi kulisikia kwamba wewe umeenda kumchumbia yule binti mwana ama mrembo wa kijiji, na changamoto ambazo unazisemea za wewe kutokukubaliwa na mjomba wake ndio unanithibitishia wewe. Sasa nikuulize tu, baada ya wewe kupeleka barua nini kilitokea?
Unajua mimi yule binti nilizoeana sana na mama yake, marehemu mama yake nilikuwa nimezoeana naye sana. Mjomba wake mimi sijazoeana naye. Na yule mjomba wake ni kama mtu wa dini dini. Kwa hiyo kuna muda anakuwa mkorofi, anamgombeza gombeza, yani sielewi, yani hata mimi mwenyewe kiukweli kaka mkubwa nashindwa kuelewa.
Na dhamira ya kunishirikisha kwenye hili jambo ni ipi?
Mimi nilikuwa naomba ukajaribu kuzungumza naye ili tupate mwafaka niweze kumuoa binti yake. Mbona mimi nampenda sana na sitaki kumchezea.
Vizuri. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu ambacho tunataka tuishi nacho. Mara nyingi sisi wazazi na walezi tumekuwa tuna tabia za kasumba za kizamani sana. Kama mimi naishi na binti, ni ngumu sana kumuona binti akimchagua mpenzi wake alafu mimi nikamkubali. Na kama ninaishi na kijana wa kiume anapotaka kuoa, basi pia nitalazimika kujipenyeza ili niweze kumsaidia kumtafutia mwanamke ambaye mimi nitafurahishwa naye. Hii tunasema ni kasumba, sio kitu chema. Kwa hiyo bado tupo katika maisha ya kizamani sana. Hivyo sishangai taarifa za kwako wewe zinazohusiana na huyo mjomba wa yule binti mwana kuwa mkorofi dhidi yako wewe. Inawezekana ikawa misimamo yake tu au imani yake tu ama sijui dini iliyomtawala, sijui ni nini. Niseme tu hiyo nia njema ulionayo inaweza kukutengenezea mazingira rahisi kumpata yule binti. Hivyo basi mimi kwa nafasi yangu, kwa sababu umeniomba kushiriki katika kukusaidia umuoe yule binti, nitazungumza na mjomba wa yule binti, lakini pia nikipata nafasi zaidi nitazungumza na binti husika niweze kujua kwamba naye ana utayari wa kuolewa na wewe, isije ikawa unalazimisha tu, kwa sababu wakati mwingine sisi wanaume huwa tunatumia neno ndoa kama kigezo cha kumpatia binti. Sasa nikuulize, mnapendana?
Yaani kila nikimwangalia yule binti anaonekana yuko tayari, lakini yeye anamuogopa sana mjomba wake, anamhofia sana mjomba wake, na hapo ndio kwenye tatizo. Kwa hiyo nimekuita kaka mkubwa, nilikuwa naomba sana unisaidie.
Sawa, mimi nitajitoa mwanga, nitazungumza na binti nijue hisia zake kwa kweli zikoje, lakini pia nitajitahidi kuzungumza na huyo nani kaka yake, mjomba wake.
Mjomba wake.
Mjomba wake. Ya, yule naye ni mkorofi mkorofi. Nitajaribu kuzungumza naye. Alafu tutakutana, nitakupa mrejesho.
Yaani kaka mkubwa ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana.
Pamoja sana.
Sawa.
Mimi nashukuru. Usiwe na wasiwasi bwana.
Sawa.
Siku zote unapohitaji kitu kizuri lazima kuwe kuna ugumu ugumu.
Si mrembo kikojozi, mrembo wa kijiji. Nimemkuta hapa anachota maji. Nimemchemba vizuri tumempa makavu yake.
Hey, yani mimi nahisi wewe umemchamba kidogo. Maana nilivyokuwa namchukia. Yaani namchukia hata kumuona sitaki hata kumuona. Na ningekuwa mchawi mimi, yule nahisi ningemtoa msikure.
Kwa kweli maana anajifanya anasumbua kijijini hapa. Eti wanadai kwamba anaita mstaarabu. Oh, mimi sitaki kugombana na mtu. Mimi nimetoa barua, sitaki kumtaibu bwanangu. Katika chumbiwa.
Hey, bwana gani? Huyo kicheko. Kwa taarifa yako sasa nikupe ubuyu shoga yangu. Mjomba wake kakataa kujibu ile barua. Unajua kwa sababu gani? Anatoka na ule binti. Tangu mama yake afe, ambaye ndo kamrisi. Sijui chupi amnulie yeye. Pedi amnulie yeye, kiwembe hata chooni kwenda kuogeshwa pia alikuwa anamuogesha yeye. Hivi kuna uzima kweli hapa?
Akitoka nje mstaarabu Kanya mtu nakwambia na oh, si mimi.
kama mtu.
Kumbe angona mjomba wake.
Kapo hapo.
Dunia na mambo mengi.
Sio kidogo ndugu. Unayakosa.
Kazi ipo. Kwa semaje shoga yangu?
Haya tuondoke.
Ni kweli nimeletewa barua, lakini mjomba hataki kabisa.
Sasa kwa nini mjomba wako hataki?
Hata sielewi, mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa. Tangia marehemu mama alipokufa, yani ameniwekea misimamo ambayo hata sielewi.
Kwa sisi tunavyomwona mjomba wako tunamuona kama mtu wa dini sana kwenye hiki kijiji. Na ni mtu fulani hivi tunajua ana misimamo. Lakini inashangaza zaidi kuona kwamba katika jambo lako wewe la kupata mchumba na kuja kukuchumbia ni kama haliletei uzito. Wakati kiimani tumeambiwa vitu vitatu tunatakiwa tuvifanye kwa uharaka sana. Jambo la kwanza, mtu akifa azikwe kwa wakati. Pili, mtu akitaka kusilimu, yani kutoka kwenye dini moja kuelekea kwenye dini nyingine, huyu mtu yani muda usiende. Lakini tatu, mtu akitaka kuoa aoe kwa haraka, akitaka kuolewa aozeshwe kwa haraka. Sasa inanishangaza kwenye hili jambo la kwako wewe na mjomba wako linakuwa lina utata wakati ameshajitokeza kijana kuleta barua kwenu. Ndio hapo najiuliza shida hasa ni nini?
Nashindwa kumuelewa mjomba kabisa hata mimi. Kwa sababu ameniambia nisiwe na mwanaume yoyote na hata nikitaka kwenda kuoga atanipeleka.
Hii kweli?
Ndiyo. Ameniambia chochote nitakachokitaka mimi atanipa. Nikitaka kiwembe atanipa. Nikiingia kwenye siku zangu atanisaidia. Kwa hiyo kisa mama amekufa yeye anachukua nafasi kama mama.
Ah. Sawa, inawezekana wazo lake ni zuri japo napata mashaka kidogo kwa sababu wewe sio mtoto mdogo sana, ushakuwa mtu mzima. Sasa nikuulize swali. Unampenda huyo kijana aliyekuletea barua? Au unataka kuolewa tu bila ridhaa yako ya upendo wa dhati kwa sababu tu hapa kijijini tukuone kwamba umepata stara?
Hapana, kiukweli mimi nampenda sana. Ila mjomba tu ndo analipinga hilo.
Ungetamani nikusaidie nini kwenye hili?
Picha kumsaidia hapo, ende ukaongee na mjomba. Huenda atakuelewa kwa sababu wewe ni mkubwa mwenzake.
Sawa, mimi nimefurahi kusikia hivyo kwa sababu niliwahi kukutana na mwenzi wako yule bwana harusi mtarajiwa, na akaniagiza kwamba nikipata nafasi nizungumze na mjomba wako, ila mimi nikashindwa kuzungumza na mjomba wako kwa haraka. Nikasema ngoja nionane na wewe kwanza nipate uthibitisho kama wewe unampenda au la, na kwa sababu umekiri kwa kuniambia pia unampenda, basi niseme hili jambo nitalishupalia ama nitalisimamia kwa nafasi yangu. Lakini na baada ya hapo nitawapa mrejesho, japo naamini yule mjomba wako ni mkorofi sana. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Sawa, asante, nashukuru.
Mwana Jagwa.
Kwa hiyo wewe ukaamua kutoka na binti, si ndio? Wala mimi chizi au? Mimi sina akili.
Aisha, mpaka sasa nashindwa kukuelewa. Unadiriki kunipiga mimi kwa sababu gani? Yaani unajisikiaje mwanamke unanipiga mimi mwanaume? Hapa nchini kwetu Tanzania, kabila gani linalomruhusu mtoto wa kike kumpiga mwanaume ili wewe uwe wa pili baada ya huyo wa kwanza? Una ujasiri gani wa kunipiga mimi? Mimi si mwanaume wako, mimi si mpenzi wako, mimi si ndo kila kitu kwako. Unanipiga mimi?
Nakupiga kibao kwa sababu yule binti ambaye kafanya mama yake umeamua kutoka naye. Mtu kafiwa na mzazi wake, wewe una mbavu wako kama unataka kutoka naye. Wewe una akili wewe?
Yule amefiwa na mama yake. Amefiwa na mama yake. Badala tukae hapa tuanze kuzungumzia kuhusu msiba wake, unaanza kuwa na wivu. Umenifumania naye wapi? Umeshanikuta nimekaa naye wapi? Mpaka wewe unahofia kwamba mimi ndio mwanamke wangu yule. Kwa nini?
Usinifanye mimi chizi. Habari ninazo. Umesikia mambo yako tu unafanya kijiji mimi najua. Wewe mwanaume ni mshenzi, huna adabu, huna heshima wewe. Unakosa haya. Kwani mimi sijui? Sasa nikwambie. Lisemalo lipo. Na kama ipo basi ninakuja.
Aisha, umefanya kitu kibaya sana.
Kuinua mkono wako na kunipiga hapa hapa, hili shavu la mwanaume, hicho kitu ulichokifanya haki ya Mungu kitakukosti. Haiwezekani wewe uthubutu kunipiga mimi, na tunapoelekea, kama mimi nitaendelea kuuchekea ujinga wa wewe kukuruhusu unipige mimi, maana yake nimeshavunja urijali, nimeuvunja kabisa, na wenda tikao nimeukataa, na watoto wa mjini ama vijana wa mjini wanasema nime left group. Mimi sipo hivyo. Mimi nilijali, nimekamilika, nimetairiwa kwa kisu cha kukatia nyanya. Tena mangariba walikaa wakakusudia kabisa kwamba huyu tutoe kile kilichozidi. Nakwambia kitu Aisha, usirudie tena. Na usipoangalia siku nitakayoamua mimi hapa kuthubutu kukupiga wewe, nina imani kijiji chote hiki watanishangaa. Maana wataona kwamba mimi ni mwanaume mjinga na kupiga wewe mwanamke. Kumbe narejesha kile ambacho wewe umeshaanza kukifanya.
Kama wewe ni mwanaume rijali, basi kaa ukijua mimi ni mwanamke ambaye nimefundwa, nimefunika kwenye ukoo wetu, nimekamilika kila idara. Katika mapenzi sinaga mchezo. Hilo kaa ulijue. Na kaa ukijua kwenye hichi kijiji hakuna mende yoyote, mpuzi yoyote atakusogelea wewe. Mimi nataka kumiliki wewe popote pale utakapopita. Sawa, naomba tuelewane kwenye hilo. Na kama unisikii, weka macho yako vizuri unisikie. Wewe mjinga.
Mimi nimefundwa maneno mengi. Aisha, narudia tena, niheshimu, ni mwanaume wako mimi. Usiponiheshimu mimi, hakuna mwanaume yoyote ambaye unaweza kumheshimu. Pumbavu nini? Na kwa taarifa yako, kipo nitakachokifanya. Yule unanipiga kwa ajili ya yule mwanamke? Eh. Haki ya Mungu.
Yaani na bado. Hiyo trailer.
Bado nini? Bado nini? Bado nini?
Bado. Nitakupiga zaidi ya hapa.
Kicheko mpenzi wangu, ulifanya vibaya sana kuleta barua bila kunishirikisha. Ila barua nimeisoma, mjomba huku akiwa kanishikia panga, alikuwa na hasira. Yaani hataki kabisa swala la wewe mimi kunioa, hataki kabisa hata kusikia.
Sasa kwa nini mjomba wako hataki mimi nikuoe?
Hata mimi sijui Kicheko, nashindwa kuelewa kabisa. Tangia mamangu afariki, mjomba ana misimamo ambayo hata mimi sielewi.
Lakini mbona nimefanya taratibu zote kama mwanaume? Nimemtuma mtu kaleta barua kwenu, alafu wai yeye akataa eh? Kwa nini sasa anakataa mimi na wewe tusioane? Mimi unajua sipendi tunavyokaa huku mapolini huku. Mimi sipendi. Mimi nataka tukae sehemu ambayo kila mtu anajua. Sasa hivi mimi sipendi. Siliziki nalo. Wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu. So siwezi kukubali kukupoteza. Nakupenda sana mwana.
Nimefurahi kusikia.
La buku laka paka laka supalabate kulibakate. Kijana wewe, kumbe ndio unaniharibia mjomba wangu. Sasa wale wako nikukamate, nikikamata na kata hicho kirugurudumu chako, utakuja kunitambua kwamba mimi ndio jagwa mgwiji wa kijiji hiki. Na wewe mjomba unaniaga, kumbe unaenda mtoni, kumbe unaenda kuja kufanya mambo ya kipuuzi. Mjomba wako nishakwambia sitaki nikuone na mwanaume yoyote katika kijiji hiki, lakini wewe unaleta ukurutu na kuleta ukenge. Sasa leo utaenda kunijua huko nyumbani, nitaenda kukata hicho kidude chako na kipika supu na usiku ndo nakifanya mboga. Pumbavu mkubwa wewe, lake robo kasepa tekeleka boko manketeke.
Mjomba unaniua mjomba. Mjomba. Mjomba.
Kufa tu mjomba. Maana tangia afe mama mimi naona maisha siyaelewi. Unanipangia maisha ambayo unahitaji wewe. Bora ufe tu mjomba.
Mjomba unaniua. Mjomba unaniua mjomba.
Kufa tu mjomba.
Mjomba kufa.
Yusra shoga yangu, kiukweli mimi siwezi kutoka kabisa, maana mjomba amenikataza nisitoke kabisa nje na hii nyumba.
Lakini rafiki yangu, hatutokawia kurudi, maana si mbali na hapa. Alafu isitoshe mpaka muda ambao tutakuwa tumerudi, mjomba wako atakuwa bado hajafika hapa. Nisindikize rafiki yangu, nakuomba.
Hapana Yusra shoga yangu, mimi kiukweli naogopa. Yaani ni vile tu unaongea humjui mjomba alivyo. Naogopa shoga yangu, mimi siwezi kutoka.
Kwa hiyo rafiki yangu, kuanzia sasa hivi hutoenda sehemu yoyote ile tofauti na hapa, kukata kuni, kisimani, kule tunakoendaga kucheza rede, hutoenda?
Yaani unataka nitoke, yaani nikirudi mjomba sasa atanikata hata shingo mimi.
Na hayo mambo yameanzia lini?
Yaani Yusra shogangu, we acha tu. Yaani tangia afariki mama, yaani mjomba ana mambo ambayo hata siyaelewi. Yaani ananiwekea mikakati hiyo mpaka nashindwa kumuelewa mjomba wangu. Hataki nisimame na mwanaume na hataki niolewe. Na usichokijua shoga yangu, tangia afariki mama naishi kwa kufata msimamo wake yeye mjomba. Na siwezi kufanya chochote kile nje ya matakwa yake. Kwa hiyo shoga yangu, siwezi kukudanganya kutoka kwenda sehemu yoyote ile. Naomba tu unielewe Yusra.
Ila mwana, kuna haja gani ya kumsikiliza huyo mjomba? Huoni kama hakutendei haki? Kwa hiyo yale niliyoyasikia ni ya kweli?
Yapi tena hayo shoga yangu?
Tuachane na hayo. Ila na wewe ukija kwetu, mimi sitokusindikiza.
Ah, shoga yangu, sifikie huko bwana.
We kidunundu mwenye shepu kama embe dodo, umefuata nini hapa?
Nilikuja kumsalimia mwana.
Nimekuja kumsalimia mwana. Wamekwambia mwana ana shida kusalimiwa humu? Tunahitaji salamu humu? Pumbavu mkubwa wewe. Mwangalie macho yake alivyomtoka, utafikiri jini mwenye upiru. Kwa hiyo kumbe wewe ndio unayemshawishi mpwa wangu kwa ajili ya kutoka humu ndani na kwenda kufanya ujinga, si ndio?
Hapana mjomba.
Sasa sikiliza nikwambie. Nikija kukuta tena umeleta hizo ngwangwara zako humu ndani na kukata kichwa chako na kiweka pale, kinakuwa kama maonyesho kwa kila mgeni atakayekuwa anaingia humu ndani. Sitaki kukuona tena ukiwa umekaribiana ama umesogeza miguu yako kuwa karibu na mpwa wangu. Umesikia wewe? Vinginevyo ayo macho yako kama mjusi kafiri nitafanya kitoweo. Pumbavu mkubwa wewe. Mwangalie kipindi kimekusimama utafikiri jini wa pangoni. Mbuzi Katoliki wewe. We mwana! Mwana Kombo!
Abe mjomba, nakuja.
Muone mwanya wako utafikiri pengo la Mtibwa. Toka! We Mwanaidi, ni mara ngapi na kukanya kuleta watu humu ndani? Si nishakukataza kuwa na marafiki wa ajabu ajabu? Au unataka niondoe mikono yako na miguu hii ili ujue kabisa kwamba mjomba wako mimi nataka utulie na usitikwe humu ndani?
Hapana mjomba, sio hivyo.
Ndiyo najua sio hivyo. Na ndo maana watu wengine huko nje wanakusalandia, hutaki kusikiliza maneno ambayo mimi mjomba wako nakwambia. Wewe unashindwa kutii maneno yangu siku hizi. Unashindwa kuniheshimu mimi mjomba wako. Wewe unajua ni kwa nini mimi nakwambia utulie humu ndani? Mwana, usitake hiki kijiji chote kije kunichukia mimi mjomba wako. Tunapoelekea nitakata miguu ili utulie kabisa, nikiwa naondoka najua kabisa na kuacha maeneo salama. Sasa sikiliza. Nikija kuona tena umemruhusu tena rafiki yako yoyote yule ameingia humu ndani, awe wa kiume ama wa kike, sitaki uruhusu hata mjusi kuingia humu ndani nikiwa nimekuacha peke yako. Toka hapa, macho yamekutoka utafikiri kisamvu kilicholala. Muone vile huyu kaanza kukua. Sasa inanibidi nifanye haraka kabla mambo hayajaanza kuharibika. Vinginevyo haya mambo yataniharibikia.
Odi. Mwana. Mwana. Odi. Mwana. Shikamoo mjomba.
Marahaba. Vipi, mbona unakuja hapa na kuanza kugonga mlango wangu? Gong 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 gong. Unanipigia makelele huku ndani. Shida nini?
Nimekuja kumfuata mwana twende mtoni.
Kwa hiyo bila mwana wewe huwezi ukaenda mtoni?
Hapana, naweza kwenda bila yeye.
Sasa Kama unaweza kwenda, ina maana mkifika mtoni mwana yeye ndo anakuchotea maji?
Hapana mjomba, nachota mwenyewe.
Sasa kama unaweza kufanya hivyo vyote, mwana wa kazi gani? Sikilize nikwambie wewe binti kiswaswadu, usiye na haya. Mwana anatoka humu ndani kwa misimamo yangu mimi. Mwana sio binti wa kupitiwa ovyo ovyo, eti oh, tunaenda mtoni, mara tunaenda huko kwenye kuni, mara tunaenda kukata nyasi. Mwana anatoka humu mimi nikitaka, na anatoka kwa sheria zangu. Atoki tu ovyo ovyo kama nyinyi wasichana msiokuwa na haya, mmekosa malezi ya wazazi wenu, mnatoka ovyo ovyo tu, utafikiri njiwa waliotelekezwa. Nataka nikwambie kitu kimoja, na uambie wenzio hao mnaojiita sijui nyinyi warembo wa kijiji. Warembo wa kijiji gani wenyewe hamuna mbele wala nyuma. Mwana binti yangu mimi namlea kitofauti, namlea kwa maadili ya kikoloni. Sitaki alelewe kama nyinyi ambao mnaishi tu mnaeleaelea, utafikiri mmetelekezwa nyinyi, hamna wazazi. Sitaki nimlee katika mazingira ya kutangatanga kama nyinyi ambavyo wazazi wenu wanashindwa kuwalea, wanaacha mnatangatanga. Mwisho wa siku mnaenda kuanzisha mahusiano, hata wazazi wenu hawajui hayo mahusiano yanahusiana na nini. Pumbavu rabushi. Sasa kawaambie nao wenzio, sitaki kuona mtu yoyote anakuja hapa eti sijui oh, nimekuja kumpitia mwana, sijui twende wapi, nimekuja kumpitia mwana, sijui twende gengeni. Mwana ni marufuku kutoka humo ndani. Anaishi kwa mamlaka ya mjomba wake, na mimi ndo mjomba wake hapa, ndo napanga kila kitu ambacho kinamhusu mwana. Ni mara 1000 kijiji kinichukie mimi kwa kumlea binti yangu kikoloni kuliko kumlea binti yangu kama yai eti kuwafurahisha wanakijiji. Hiyo abadan kwangu mimi Jagwa haitotokea. Na kama ulikuwa unataka kujenga mazoea ya kuwa unamfuata mwana hapa kwa ajili sijui ya kwenda naye wapi, sijui kwenda wapi, sijui akusindikize mtoni, sijui huko kwenye kuni, abadan, hilo sahau, na hiyo tabia ikome. Na nikija kukuona unakanyaga tena hapa, nitakuja kukata hiyo miguu yako na ifanya kitoweo humu ndani. Pumbavu, toka!
Shoga yangu, si nimempitia mwana leo, mara pap katokea mjomba wake. Hacha ongee, yule mjomba ni anaongea. Kaanza oh, hamna adabu, sijui ni na nini, mambo kibao. Akasema oh, sisi tunajua warembo wa kijiji hatuna adabu, hatuishi kwa maadili. Yule binti yake anaishi kwa maadili, ila sisi hatuna maadili. Akaniambia nikome kumpitia binti yake kuja kuchota maji, kwenda kwenye kuni au kata nyasi. Kinachonishangaza, kwa nini anambana binti yake vile?
Batuli shoga yangu, hata mimi nashangaa hivyo hivyo. Nilifika pale kwa mwana, tukapiga piga story nini, baadaye nikamwambiaje, rafiki yangu, naomba unipeleke sehemu. Akasita, akawa kama ana hofu. Nikamwambia naomba, hatutokawia kurudi. Akaniambia oh, mimi naogopa mjomba wangu asiponikuta yatakuwa mambo mengine, siwezi kwenda na wewe. Nikamwambia haya, hamna shida, ila siku nyingine wewe ukiwa na shida ya kusindikizwa ukija kwetu na mimi nitakukatalia. Nikaondoka zangu. Nilipofika pale mlangoni nikakutana na gorila Hamadi. Mungu wangu, niliogopa shoga yangu. Ghafla tu nikapatwa na kitete, maana kankazia macho. Mmefuata nini? Nyie ndo mnamfundisha uhuni mtoto wangu, si ndio eh? Ah, umekuja kufanya nini huku? Nikamwambia mimi nimemfuata mwana, nimekuja tu kumsalimia. Kwa nini uje saizi? Sijui nini na nini. Nikaambia baba hapana. Kwani alielewa? Akaanza, muone vile macho kama jini mwenye upwiru, muangalie kipini kile kama jini alofungiwa. Shoga, niliogopa, nilitetemeka, nikaisikia ama kimenishukia mimi usla watu. Maana nikiangalia kushoto kashika panga, kulia kashika jembe. We, nilitetemeka huyo. Nikasema Mungu wangu, leo kiama kitanikuta mimi mtoto wa watu. Akaanza kunifukuza, toka, toka hapa. Nikasema sirudi. Mbio nikatimua, nikaondoka. Kwani niliangalia nyuma? Miguu nisaidie. Ila shoga, nimesikia ila kuna jambo.
Kitu gani?
Siku ukija kusikia kijiji hiki kimedidimia, usishangae.
Kuna nini tena hapo jamani?
Hayo mengine tuyaache shoga yangu, hayatuhusu. Maana kijiji hiki kwa wachawi, mdomo utaenda.
Habari zenu?
Nzuri.
Nisaidie nichotee nikachotee maji.
He. Yaani wewe upotoka huko hamna tekeo au?
Nimesahau, naomba mnisaidie nikachotee maji.
Nimesahau nyumbani, naomba mnisaidie nikatokee maji. Wewe wa ovyo eh?
Afu dada una roho mbaya wewe.
We koma.
Koma mwenyewe.
Huyu unamuelewa wewe? Yaani wewe ndio mwenye shida, afu koma mwenyewe. Sasa sikiliza. Unadharau. Yaani tekeo tunalo na hatukupi. You M20.
Subiri nikwambie shoga yangu, nimekumbuka. Hawa mabinti ambao wanakuja na ndoo za chooni bila matekeo ndo wanatuharibia maji.
Sawa naye cha ufupi unaongea nini? Hivi ndoo yako na ya kwangu ukiangalia ni ipi ya chooni?
He, wewe auoni yako ilivyo kwa chafu?
Kwanza ya jioni, kwanza yananuka.
Nyoko nyoko nyoko, wa ovyo muangalie kwanza na ufupi wake. Nitakutafuta. Si umenitukana eh? Subiri.
Ukiwa unanitafuta basi ujue na wewe unatafutwa. Ujipange dada.
Wakina dada, habari zenu?
Salama.
Wazima?
Wazima.
Samani akina dada, nilikuwa naulizia kwa mzee Ndole, ni wapi hapa?
Mzee Ndole, wewe unamfahamu?
Hapana, wala simfahamu.
Huyo mzee yukoje?
So mzee sana, ni baba tu alika hivi, anapenda kunyoa nywele huku anaacha hapa kati nywele nyingi nyingi.
Au ule mzee anaokaa hapa kina Suzi?
Ah, nimekumbuka. Itakuwa ni yule mzee ambaye anakaa pale juu pale. Sasa sikilizeni dada zangu. Mmeona hii njia eh? Mkipita hapa, hapo chini kuna kibonde kwa mbele, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu yake ndio hapo kwa mzee Ndole. Kimuulizia tu mmefika. Yaani hata ukimuulizia mtoto wa umri wa miaka 2 anakufikisha.
Okay, nashukuru.
Haya, karibuni.
Haya, asante, bye.
Bye. Batuli shoga yangu. Eti nao natoka mjini.
He, unasema haya. Jana ale malapa, si 6,000 pale Gurioni.
Wewe unasema marapa, umemwona ule Cheusi Mangala, hizo nywele. Hivi au ni aibu? Eti naye anajisifia anatoka mjini.
Basi rengo lao waje kutambia sisi watu wa kijijini.
Bora hata sisi warembo wa kijiji.
Umeniambia umekuja na rafiki yako. Yuko wapi?
Ni kweli nimekuja na rafiki yangu, lakini wakati tunakuja tulivyofika hapo kati kabano haja ndogo, ameenda kujisaidia.
Asije akawa ameenda kwenye mashamba ya watu, maana hiki kijiji kinaogopeka sana. Sisi wenyewe tunaogopa.
Kwa hiyo Unamaanisha hiki kijiji kila kipande cha ardhi kinamilikiwa na mtu?
Ndiyo, yaani hapa hata kama ukikuta tunda limedondoka usiokote, liwe embe liwe chungwa, hamna kuokota. Sisi wenyewe tunaogopa. Ukija kuokota ndugu yangu, kitakachokukuta utajua mwenyewe.
Mbona hiki kijiji kama kinaogopeka sana? Nyie mnaishi vipi?
Tunaishi hivyo hivyo, maana mimi mwenyewe nimehamia hapa majuzijuzi hapa. Kwao na mimi hayo maelezo nayokuambia na mimi ndo nilioambiwa. Yaani ikifika saa 12 tu tunaingia ndani. Sasa wewe uliotoka huko unakaa unazurura, ifike si saa 1 saa 2 ndo unaingia nyumbani, ndugu yangu utajua mwenyewe. Kwani huku umekuja kwa nani?
Sisi huku tumekuja kwa Mzee Ndole, lakini toka tulivyokuja mpaka tunafika hapa hatujabahatika kumuona huyo Mzee Ndole. Na tulikutana na binti wawili wanatoka kisimani, wamenielekeza kwamba sijui pita, ukipita nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ndo kwa Mzee Ndole, lakini bado hatujapaona. Kwani huku ni mgeni?
Ndiyo, mimi huku ni mgeni, ila huyo Mzee Ndole hapana, simjui, ila nasikia watu wanamuongelea sana.
Basi sawa dadangu, ngoja mimi niendelee kumsubiri mwenzangu.
Sawa, tutaendelea kuwasiliana.
Haya, asante.
Aya, karibu sana.
Haya, bye.
Aya.
Mungu wangu, huyu asije akawa ameenda huko kakutana na mengine, maana kijiji chenyewe nimeshaanza kukiogopa hiki.
Mjomba unaniua mjomba. Mjomba. Mjomba.
Kufa tu mjomba. Maana tangia afe mama mimi naona maisha siyaelewi. Unanifanyia maisha ambayo unahitaji wewe. Bora ufe tu mjomba.
Mjomba unaniua. Mjomba unaniua mjomba.
Kufa tu mjomba.
Mjomba nakufa. Mjomba nakufa, nakufa. Mwana.
Kufa tu mjomba, nimechoka.
Mwana Mwanaidi.
Abe mjomba.
Ah. Kumbe upo.
Ndiyo mjomba, nipo.
Vipi? Umeshaivisha chakula?
Ndiyo nimeivisha mjomba, lakini mbona kama haupo sawa?
Hapana. Hakuna tatizo. Niko sawa. Hebu katenge chakula tule.
Sawa, lakini upo sawa kweli?
Niko sawa.
Aika mdogo wangu, wala huna haja ya kutumia nguvu na kumtetea wifi yako. Kwa sasa wifi yako Aisha amekuwa mkorofi sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Basi tu sijui kwa nini amekuwa hivyo. Siku hizi ukimwambia kitu anatamani yeye kuwa juu kuliko mimi. Na nikufahamishe kitu ambacho hukijui. Yeye alishawahi kunipiga mimi kofi.
Nimekupiga?
Unajua ilinishangaza kama ambavyo unashangaa. Na nikamuuliza, Aisha, kwenye nchi yetu ya Tanzania kabila gani ambalo linaruhusu mwanamke Na kumpa ujasiri wa kuweza kumpiga mwanaume wake. Unajua alichonijibu? Nitakupiga sana. Sasa kutokana na ule mwanya wake hiyo sana, upepo unapita sana sana, nikamvumilia. Nikasema sawa, hiyo sana. Nikamwambia wewe, nitakachokufanya siku nikiamua mimi kukupiga na hiyo sana yako, he, kuna watu wataona na mimi mbaya.
Kaka, kwa ninavyomjua wifi yangu mwenyewe ni mpole, wewe kuna kitu utakuwa umemfanyia, sio bure.
Mdogo wangu Waika, hakuna binadamu anayekosa sababu kwenye jambo analolifanya. Hata mwizi akiiba, ukimuuliza kwa nini umeiba, atakwambia nimeiba kwa sababu fulani.
Kwa hiyo wewe kaka ameamua kukupiga, ulikuwa umemfanya nini?
Unajua yeye anachokiamini ni kwamba mimi nimejihusisha kwenye mahusiano na yule binti ambaye amefiwa na mama yake, anaishi na mjomba wake mwenye madevu yule. Kidogo anafanana kama na manyani wale. Yule binti anaitwa Mwana. Yeye kwa akili yake anaamini kwamba mimi nashiriki mapenzi na huyo Mwana. Kumbe haiko hivyo.
Kaka, isije ikawa ni kweli.
Haiwezi kuwa kweli kwa sababu mimi nampenda sana wifi yako. Lakini kwenye hili mimi inanishangaza sana. Kwa nini mdogo wangu wewe upo upande wa wifi yako? Haiko kawaida. Niaminivyo mimi hapa kaka yako. Siku zote nyie wadogo zetu sisi wanaume mnakuwa upande wetu sisi, alafu na kuwapondea wale wanawake. Lakini wewe hapo umekuwa tofauti, unampenda sana wifi yako kuliko mimi. Inanishangaza kidogo.
Ni kweli, mi lazima nimtetee wifi yangu kwa sababu wifi yangu mimi namjua mwenyewe ni mpole, msikivu. Wewe kakangu una matatizo.
Yaani unasema wewe wifi yako Aisha ni mpole? Kweli zimu likujualo alikuli likakwisha. Aisha yule ni mpole wa muonekano, yule mtoto ni kiburi. Mimi nakupa siri. Kiburi kweli kweli. Yule ni mkorofi. Yule akipanga lake kwenye maisha yake anataka liwe hilo hilo. Yaani yule unaweza kumwambia hii ni ya blue, akakwambia sio blue, hiyo ni njano. Na unamuonyesha kabisa hii blue. Akakwambia ah, hiyo ni njano. Kwa hiyo inabidi umpe ushindi wake kwa wakati huo. Akikaa kituliza akili atajua ah, kweli hii ni njano. Lakini sio kwamba atakuja kukwambia kweli nimegundua hii ni njano. Hasemi. Haya yasije kugeuka kuwa ya msema peke hushinda. Natamani kwenye jambo hili ubalance kote kote. Kaa na wifi yako uzungumze naye.
Sawa.
Ni kweli alichokwambia kaka yako. Kuna vingine vya uongo na vingine vya ukweli.
Nilijua tu. Ni kweli ulimpiga?
Ni kweli nilimpiga, tena nilimpiga haswa. Na ile siku nilihofia tu watu hapa kijijini wangeweza kutuona ikawa aibu hapa.
Sasa kwa nini unamfanyia hivyo wifi na wewe?
Kakako hajatulia, kakako ni malaya. Yule binti anaitwa Mwana yule ni hawara wake, anatoka naye. Na nikamwona nikamwambia kwamba yani sitaki mtu yoyote hapa kijijini atoke na wewe.
Huyu Mwana ambaye amefiwa na mama yake, ambaye sasa hivi anakaa na mjomba wake. Sinasikia ni bikra yule.
Bikra wapi wewe? Kile kibinti ni kimalaya kile. Yaani ukipita sehemu nyasi zinacheza kama hivyo, ujue ni yeye.
Usiniambie kumbe ndio yuko hivyo.
Na yule binti kama ningekuwa na uwezo wa kuua basi mimi ningemuua.
Wifi. Usifike mbali sasa na wewe.
Ulifanikisha kumuona rafiki yako?
Ndiyo, nilifanikisha kuonana naye.
Hakupata na shida yoyote?
Hapana, kwa nilivyomuona yuko vizuri tu, hajapata na tatizo lolote. Vipi, mbona kama una wasiwasi?
Ikitokea amepata na shida yoyote, usisite kuniambia. Kuna mganga wangu anayenisaidiaga sana mambo yangu.
Mganga?
Ndiyo.
Mganga wa nini tena dada?
Hapa kijijini kwetu watu wote unaowaona hapa wamechanjwa tayari sehemu zao za siri na kuvalishwa shanga.
Sasa hizo shanga wanavaa wanawake watupu au?
Ndio maana nikasema watu wote, au mwanamke au mwanaume.
Sasa watu wote kuchanjwa chali sehemu zao za siri na kuvishwa shanga, malengo yao ni nini haswa?
Zina lengo za kuwakinga watu kutokana na matatizo mbalimbali kwenye hiki kijiji chetu.
Na usipofanya?
Usipofanya, shauri yako, kitakachokukuta utajua mwenyewe.
Dada, kwangu mimi siwezi kufanya hivyo, maana mimi na waganga ni vitu viwili tofauti.
Sawa, karibu sana kwenye kijiji chetu cha Mpatasote.
Niambie shoga yangu, hizi habari ninazozisikia zina ukweli kiasi gani?
Habari gani hizo?
Kuhusu wewe unatoka na kakaangu.
Kaka yako? Kaka yako yupi huyo?
Kitimbu.
Hapana. Alafu hizi habari wewe umezitolea wapi? Maana mimi nimesikia kama hivyo ulivyosikia wewe.
Umesikia au mke wake amekwambia?
Ndiyo, mke wake ameniambia, lakini mimi sijui chochote.
Lakini kwa nini mke wake akushutumu wewe? Na hapa kijijini kwetu kuna wasichana kibao, kwa nini wewe?
Ni chuki zake tu binafsi. Alafu ukaribu wa mimi na kaka yako ni kuhusu mimi nilitolewa barua, mjomba wangu akaikataa. Kwa mimi nikabidi nikaongee naye ili aje kuongea na mjomba kama mkubwa mwenzake. Ni hivyo tu na hakuna chingine mbona.
Haya.
Alafu mimi naomba uondoke, maana mjomba akikuta hapa yatakuwa mengine.
Sawa. Alafu mwana, ni kweli wewe ni bikra?
Hivyo hivyo ulivyosikia shoga yangu. Wewe nenda tu.
Sawa.
Karibu.
Aya, kulikoni wewe guruguja wa kijiji hiki cha Mpatasote? Nani amekupa ruhusa ya kuingia kwangu akiwa mimi sipo? Au mnataka niwawekee bango hapa ili kila mmoja asome kwamba mimi Jagwa sitaki mtu yoyote aingie kwangu nikiwa sipo? Ndio mtanielewa, si ndio?
Hivi we baba wewe, mbona una roho mbaya kiasi hicho? Kwani kuna kosa gani mimi kuja hapa kumuona huyu binti?
Niacheni, bora niwe na roho mbaya. Tena roho mbaya ninazo nyingi tu. Nina kijani, bluu, njano na nyekundu, zote ninazo roho mbaya. Haya, wewe usiyekuwa na roho mbaya, wewe inakuhusu nini ukija humu? Huyo umekwambia anahitaji uangalizi, ina maana mimi mjomba wake siwezi kumwangalia? Wewe unamwangalia kama nani? Alafu sikiliza nikwambie, sihitaji kuona mtu yoyote akiwa anaingia kwangu mimi nikiwa mimi sipo. Nimeshapiga marufuku. Kama unanitafuta la rohoni utalipata. Utalipata wewe guruguja wewe, ambaye umeshindwa kulelewa huko, eh? Ukitembea kama unajikwesha unakuja kuleta zesheni kwangu. Nitakuja kufua mtu katika nyumba yangu, sitaki.
Sasa hiyo roho mbaya yako ndio imefanya hata kwenye msiba wa marehemu dada yako mmezika watu watatu. Badilika baba yangu, lo, uone aibu.
Si bora tumezika watatu kuliko ningezika na wanakijiji wote hawa wa kijiji hiki cha Mpatasote, wanafiki wasiokuwa na haya. Nyinyi hamna haya. Kwani mmeambiwa mtu akizikwa na watu wengi ndo anaenda mbinguni? Au mmeambiwa kwamba watu wengi ndo wanatengeneza pepo huko mbinguni? Sasa kwa taarifa yako, mimi sitaki kushirikiana na mtu yoyote katika kijiji hiki cha Mpatasote. Mimi sitaki, kwa sababu nyinyi wananchi ni wanafiki, wazandiki, hamna lolote. Kazi yenu mmekalia umbea, na wewe kilichokuleta kwangu humu ni umbea, huna lolote. Umbea umbea tunataka kuchokoa chokoa, la huku peleke huku, la huku peleke huku. Ndo maana siwataki. Na uambie hao wanakijiji wenzako, mimi sitaki, mimi Jagwa sitaki mtu yoyote. Narudia tena, mimi Jagwa Mfuruki Mtarumbukwa sitaki mtu yoyote akanyage kwangu. Na nyinyi mna majumba yenu, tengenezeni huko siri zenu, sitaki.
Afu sio kweli, haiwezekani wewe umchunge hivyo huyo mjomba wako. Kuna kitu sio bure, kuna kitu nyingi kinaendelea.
Wewe toka kwanza, sitaki kukuona hapa.
Sawa baba, mimi naenda, ila sitoacha kuja hapa mpaka nijue hicho unachokificha ambacho hutaki sisi tukijue ni nini.
Si unahitaji kuijua siri?
Ndio.
Rudi tena sasa. Rudi tena.
Hilo badilika.
Muone vile.
Uliangalie.
Niangalie nini? Mimi sishajiona.
Uliangalie zee zima roho mbaya tu.
Ni kweli mdogo wako alikuja nyumbani na alichokuambia chochote kuhusu mjomba ndo hicho hicho.
Unajua inasikitisha sana kwa matendo anayofanya mjomba wako. Kadri ya siku zinavyokwenda, badala aendelee kukulinda wewe na kukuletea ukali wewe mpwa wake, Sasa ameamua ukali wake kuleta na kwenye watu wa kwenye hiki kijiji wote. Natamani kujua kitu, kama kuna kitu chochote kinachoendelea kwenye familia yako, nifanye kuwa ni mtu wako wa karibu na unaweza kuniambia kila kitu kinachohusiana na mambo yako ya wazi, hata yale ya siri. Niambie, wewe na mjomba wako kuna nini kinachoendelea?
Kiukweli hakuna chochote ninachokuficha, na kama kingekuwepo mimi ningekwambia.
Sasa tabia ya huu ukali alionao kwenye hiki kijiji unasaidia nini zaidi ya yeye kujiweka mbali na wanakijiji? Naomba nikuulize swali na upate ujasiri wa kunijibu vizuri tu. Eti ni kweli wewe bikra hujawahi kukutana na mwanaume yoyote kwenye kufanya tendo la mapenzi?
Ndiyo.
Hongera. Sasa naanza kuhisi kitu. Niliwahi kusikia kuwa binti bikra anaweza kutumika katika masuala ya kichawi kwa mambo yao ya uchawi. Hivyo naanza kuelewa jambo fulani hapa. Ikiwa kama wewe ni bikra na mjomba wako mkali kupitia wewe kujihusisha na watu mbalimbali, je, tuamini kuwa wewe unaenda kutumika na mjomba wako kupitia bikra yako ili kutimiza matakwa yako ya uchawi?
Kutumia bikra yangu kwa ajili ya uchawi wake? Una maana gani? Au ndo maana mjomba hataki mimi niolewe na mwanaume yoyote?
Hizi ni hisia zangu tu, lakini wanakijiji wengi pia wanatambua hilo, hasa wale watu wazima. Mazingira haya sio salama, naomba uende nyumbani kwenu. Nahofia yule mke wangu Aisha Kisilani asije akatuona hapa akaanza kukuhisi vibaya.
Basi sawa, tutaongea siku nyingine.
Hamna shida, pole.
Asante.
Huo ndo ukuaji.
Njia za huku shogangu, maji kama yote. Mdada, habari?
Nzuri, za kwenu?
Salama.
Mnaonekana wageni hapa kijijini.
Umetujuaje kama sisi wageni? Au kwenye hiki kijiji mnahesabu watu?
Amna, kijiji kikubwa ila kidogo kwa wanaojuana.
Oh, kwa umetujua kwamba sisi ni wageni kwa sababu hatujuani eh?
Eh, ndiyo. Ila samani kwa maswali. Alafu pia karibuni katika kijiji chetu cha Mpata Sote.
Haya, sawa. Shogangu, kwanza hata hivyo nimekumbuka hiki kijiji. Kuna mdada nimekutana naye, yani nakwambia kanipa masharti ya hiki kijiji. Kaniambia ni hiki kijiji hata ukikuta jani usisubutu kuokota. Kuna majanga kwenye hiki kijiji unaambiwa.
Yaani mwenzio mimi nina njaa, sijakula chochote, afu nikutane na ambapo chini nisiokote, kisa kijiji kina mabalaa. Naokota na nakula.
Shogangu, usije ukanijutisha kukuleta kwenye hiki kijiji. Tuondoke.
Subiri kwanza. Mume wangu, kuna binti hapa ameingia kwenye hichi kijiji. Kwa hiyo nakuomba hala hala, acha papara na mabinti wa watu, maana nakujua wewe unajifanya baba ushauri, unajua sana. Twende taratibu.
Kwa hiyo mke wangu, imefikia wakati sasa wivu wako unausambaza hadi kwa watu ambao mimi siwafahamu. Hao mabinti wageni waliokuja wanahusiana na nini na mimi hapa, kiasi ambacho unanipa tahadhari kwamba nisiwe nao karibu?
Mimi nakujua vizuri wewe, nakujua fika. Wewe una shobo sana na wanawake za watu. Ukiwaona wewe mara uambie dada, siku za saa hizi habari, wewe umetoka wapi? Ah, sitaki.
Hivi ni kitu gani kinachowafanya nyinyi wanawake mjihisi kwamba muda wote mna wivu na sisi wanaume?
Aliyesema mapenzi yanaboreshwa na wivu ni nani? Iko hivi, mahusiano mengi huwa yanakatika, yanaisha kwenye ndoto kwa sababu ya huo wivu wa kijinga. Wewe kunionea mimi wivu ni haki yako, lakini sio wivu wenye madhara. Wewe unaenda kwenye wivu wenye madhara, na ndio maana mara ya kwanza ulisubutu kunipiga mimi. Lile jambo bado ninalo. Hivyo basi usichukulie advantage la kila jambo unalohisi vibaya kwangu mimi, kutaka unichukulie kwamba ni mtu ambaye unaniweza. Sipendi. Ili watu wadumu katika mahusiano ni kuchukuliana, ni kubebana katika yale mapungufu na sio kudhaniana vibaya. Kama hao wadada wamekuja kwenye hiki kijiji, wamekuja na mambo yao, alafu wivu unabomoa mahusiano na kufuta ndoto zote. Hem, fikiria mfano mimi na wewe tumeachana kwa sababu ya hao wasichana. Je, utakutana na Saidi, Bakari, Juma na Joni, unadhani utaishi nao bila kuwa na hicho kitu? Muhimu sasa kwako ni kujenga tu mahusiano yako na kuamini kwamba wewe ni sahihi kuliko mtu yeyote mwingine, na ndio maana mimi nimetulia na wewe.
Aha, wajitoa ufahamu eh? Eti wivu. Wewe hujui kama mtu akiwa na wivu unajua nakupenda? Haujui? Na ndio maana nakwambia hivi, sitaki uwe na mwanamke yoyote kwenye hichi kijiji cha Mpata Sote. Sitaki. Na namaanisha kusema hivyo. Si unanielewa?
Sawa, nimekuelewa. Hapa unatakiwa ufukuzie ndege, maana nilivyokuambia twende kwenye shamba dogo, umekuja hivi, huna jembe, huna chochote, uokote mawe, fukuzia ndege, ukomae, sisi tuvune. Mimi kuna sehemu naenda.
Nisikilize. Nikikuona mwanamke yoyote yule kwenye hichi kijiji, umeona mpunga wako na ukatakata wote huu, unakuta peupe hapa, unapata hasara. Si unanielewa wewe?
Yaani utaukata mpunga wangu wakati umeshakomaa au hivi ulivyo?
Ukomae na ukata hivyo hivyo wote na ukatakata peupe hapa na kuuta hapa. Sasa wewe endelea, afu mimi nikuonyeshe.
Safari hii. Bebe bebe mwanike. Hey, na kusonta.
We yu mdogo wangu, yaani muda wote bado unatonga hicho kisamvu, mbona umekuwa mvivu mvivu hivi?
Amna dada, kuna kazi nilikuwa namalizia ndio maana nimechelewa.
Sawa, alafu habari zenu ninazo, wewe na wewe mwenzako Batuli.
He, habari gani tena hizo? Maana kwenye hiki kijiji cha Mpata Sote hata hawaishiwi maneno.
Mnatoka hapa mnajifanya mnaenda kisimani, kumbe mnaenda huko vichochoroni, mnaenda kufanya mambo yenu.
Mungu wangu we. Nani amekuambia maneno kama hayo? Eh? Kwanza, yani kwa huu urembo nilokuwa nao mimi, kuna mwanaume gani anaweza akatembea na mimi kwenye hiki kijiji? Tena mimi na yule rafiki yangu Batuli. Yaani hakuna mtu yoyote ambaye anatuzidi kwa urembo hapa kijijini. Yaani kidogo kwa mbali wewe hapa. Japo umri umeenda dada yangu.
Mtoto koma wewe. Umri umeenda kiasi gani? Hata 30 sijafika hapa. Kwa hiyo wewe unajiona mrembo na hivyo vitaataa vyako ulivyotufungia hapo. Bana, malizia haraka haraka hapo ukapike, njaa zinauma saizi.
Sawa dadangu, nimekuelewa. Kumbe kwenye hiki kijiji kuna watu wa mbea namna hivi.
Kivipi tena shoga yangu?
Kuna kidudu mtu kiswaswadu aliyekosa haya katoka hapa papa mpaka kwa dada yangu na kwenda kumwambia eti kwamba mimi na yeye hatujatulia, mapepe, sijui nini, tuna wanaume wengi. Yaani mpaka hata sielewi.
Ni nani huyo ambaye amekaa akachukua taarifa za uongo kumpelekea dada yako?
Shoga yangu, huwezi amini. Mpaka sasa hivi dada hata hajaniambia, maana alikuja tu amefula na hasira, yani kama kobra ambaye anataka kutema sumu.
Ungemwambia tu dada yako kuwa mimi na wewe ni warembo wa kijiji cha Mpata Sote na hakuna mwanaume yoyote atakayeweza kutumiliki sisi.
Sawa shoga yangu. Ehe, afu nimekumbuka. Hivi ulifanikiwa kuonana na wale wageni ambao tulikutana nao siku ile?
Hapana, sijakutana nao.
Unajua najiuliza sana, je, wataweza sheria za hapa kijijini kwetu?
Si wameamua kuja kuishi, inabidi waweze tu.
Ni kweli shoga yangu, kuchanjwa sehemu za siri ni lazima na kuvaa shanga ni lazima, yaani watake wasitake.
Ndiyo, maana hizo ndo mila na desturi ya kijiji chetu.
Aya shoga yangu, kwa heri.
Haya, sawa.
Mimi sina shida, mjomba ndo mwenye shida, japo Kicheko alileta barua bila kunishirikisha.
Kwani wakati Kicheko anafanya maandalizi ya kuandaa barua kuleta kwenye familia yako, hamkuwahi kukaa chini mkashauriana, mkaongea, mkakubaliana? Kwa sababu mimi nilihusishwa tu kama mshenga, na ndio maana nikaileta barua kwenye familia yako, nikafika nikamkabidhi mjomba wako. Basi.
He, kwani wewe ndo umeleta barua?
Ndiyo, mimi ndo nilileta barua.
Sasa kwa nini haujakaa chini na mimi tukazungumza ili nikuruhusu ulete barua nyumbani kwetu?
Mwana, ni kweli unachokisema, lakini mimi sikutakiwa kukaa chini na wewe kuongea chochote, ila wewe na mpwa wangu Kicheko ndio mlitakiwa mkae chini muongee, mwelewane, mkubaliane. Hizo ndio mila za Kibantu, lakini sio mimi nikae chini na wewe tuongee.
Sawa, nimekuelewa. Alafu baada ya kuleta barua, hivi ulishakutana tena na mjomba?
Ah, hapana, sijafanikiwa kukutana naye. Unajua mwana mpwa wangu, nikwambie kitu. Sisi ni Wabantu na mila za Kibantu, mimi kama mshenga ninapoleta barua kwenye familia yako nikaikabidhi kisha nikaondoka, sitakiwi tena kuja, ila tu familia yako ndio inatakiwa kunipa mimi taarifa kwamba nije nichukue majibu. Hiyo iko hivyo. Kwani baada ya mjomba wako kupokea barua, mlishawahi kukaa chini mkaongea kuhusiana na hiyo barua?
Ndiyo, tuliongea, japo mjomba alikuwa mkali mno mpaka nikakosa uhuru wa kumjibu chochote, maana alikuwa ananiuliza huku amenishikia panga.
Panga tena?
Ndiyo.
Ah, pole sana. Sasa nikushauri kitu mwana, hem, jaribu kukaa chini na mjomba wako, mliongee hili swala mlimalize.
Kwa sasa mimi siwezi kumwambia chochote, maana mimi ni samaki niliye katika kina kirefu cha bahari, naogopa kufunua mdomo maji yakaingia. Kiukweli nimeshajikatia tamaa Yusra, na muache tu mjomba afanye chochote anachojisikia, sina budi.
Pole sana rafiki yangu, lakini sasa kwa nini mjomba wako akufanyie hivyo?
Mimi sijui chochote, ila hata anko Kitimbu alishaniuliza swali kama hilo.
Na je, ulimjibu vipi?
Mimi sijamjibu chochote, ila tu aliniambia nikue.
Basi ana maana kuwa ukue, upate ujasiri wa kwenda kumuuliza mjomba wako kwa nini anakufanyia vituko vyote hivi, na ukizingatia umeshatolewa hadi barua, lakini yeye hataki. Maanake nini?
Sasa kibibi, naanzaje kumuuliza mjomba na ukali ule? Si atanipiga tu na kuishia kunizalilisha katika hichi kijiji.
Sasa utafanyeje rafiki yangu?
Kibibi, hacha mimi niende nyumbani, maana huu ndo muda wa kurudi mjomba kutoka shambani.
Basi sawa shoga yangu, sasa itakuwaje? Kuwa makini.
Sawa shoga yangu.
Kibibi, nimekusubiri kwa muda mrefu sana hapa ili twende mtoni. Nashangaa umenichelewesha, yaani mpaka unaboa.
Nisamehe shoga yangu Kidondora, mwenzio nilipitia kwenye ule mti mkubwa ili kuonana na mwana.
Mwana? Maongezi gani tena mlioongea?
Kuna jipya basi, ni yale yale masuala ya yeye na mjomba wake. Alikuwa anasema kuwa hatendewi haki. Kwa sasa anaonekana kukata tamaa. Kiukweli mimi nimemhurumia sana, maana inasikitisha.
Hivi kwa nini yule mjomba wake anamfanyia vile? Kwa nini asingemwacha akawa huru?
Hata mimi nilimuuliza hivyo, lakini akashindwa kunijibu.
Inasikitisha na kuumiza binti kama yule kuwa anachumbiwa na mjomba wake hataki. Sasa sijui malengo yake ni yapi. Kwani yule mjomba wake anataka nini? Maana zile sifa za ukali sijui kama zinasaidia.
Nadhani ni mambo binafsi na kutaka sifa tu kwenye hiki kijiji. Ila kiukweli yule rafiki yetu anapitia shida nyingi katika hiki kijiji. Kama laiti ningekuwa mimi, sidhani kama ningeweza.
Au ndo kama vile ulivyoniambia mjomba wake anamtaka kufanya naye mapenzi.
We kidondola wewe. We. Yule mjomba gorila akitusikia tumekwisha. Mimi simo. Yaani wewe una hatari wewe. Si nilishakwambia kwenye hiki kijiji ukizungumza kitu kumsema mtu, yeye anaona huko alipo. Mbona unielewi? Kwanza tuondoke, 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 tuondoke. Yaani shoga yangu wewe acha. Tutakuja tushtukie siku hiki kijiji. Kwenye ule mto tunaotegemea kuchota maji, tunashukuru kushtukia siku umekauka.
Habari zenu?
Salama. Shikamoo anko.
Marhaba. Hamjambo?
Hatujambo.
Nimesikia kwenye hiki kijiji chetu cha Mpata Sote kuna mabinti wageni wameingia hapa. Ni kweli?
Ndiyo.
Na vipi, mmepata bahati ya kuzungumza nao na kuwapa misimamo ya mila na desturi zetu kwenye hiki kijiji?
Kwa mimi hapana, sijajua kwa mwenzangu.
Kwa mimi hapana, maana sijafanikiwa kukutana nao tangia mara mwisho tulipokutana nao kule njiani.
Hivi anko, ina maana gani kwa wageni wanaoingia katika kijiji hichi kuchanjwa chale sehemu zao za siri na kuveshwa shanga kiunoni? Maana hata mimi nimefanyiwa, ila sijui faida yake.
Kibibi.
Abe mjomba.
Kwa nini hukumfahamisha mwenzi wako faida ya kile alichofanyiwa baada ya kuingia kwenye hiki kijiji? Wewe ni mwenyeji hapa, ulitakiwa umwambie kila kitu ili asiishi kwa sintofahamu. Naenda kukujibu swali lako. Ujue sisi vijana wa sasa hivi tunashindwa kuzijua mila na desturi. Hatukufundishwa, sijui hatukuzikuta ama watu hawakutuambia, hatukuwapa masikio ili watuelekeze tuweze kujua. Mila na desturi zipo katika kila kabila. Ni njema kwa wanaozifuata, ni mbaya kwa wasizozifata. Mila na desturi ziliongoza watu na maisha yao kabla ya mambo mengi kubadilika. Mila na desturi zilichagua viongozi. Mila na desturi zilifanya mambo mengi yaeleweke kwenye vijiji vyetu. Sasa basi, katika kijiji chetu mgeni yoyote kuingia akachanjwa sehemu za siri pamoja na kuvishwa shanga bila kujali jinsia yake, ni sehemu ya kinga kwa huyo mtu. Historia inasema wazee wetu walishindwa kukikinga kijiji pekee, wakaamua kila mmojawapo apate kinga ya namna hiyo, iwe mwanamke iwe mwanaume, atachanjwa sehemu za siri na atavishwa shanga. Hivyo basi, kwako binti, kama umebahatika kuchanjwa na kuvishwa shanga, tafadhali, hata ubanwe na kitu gani, hakikisha hiyo shanga usiivue, maana kuivua kwako ndo kukaribisha matatizo.
Kwambia usivue, navua, usivue.
Sawa, sitoivua.
Anko, mjomba ameondoka na hataki mtu afike hapa.
Kwa hiyo naomba uondoke.
Mimi nimemfuata mjomba wako. Kwa nini unanitahadharisha niondoke wakati kusudi langu lipo kwake yeye na haikuwa kwako peke yako?
Anko Kitimbu, mjomba amemkataza kila mtu kufika hapa, hivyo naiona hatari, nahofia atakudhalilisha.
Mwana, inanisikitisha sana kuona unakosa amani pindi anapokuja mtu yoyote hapa nyumbani kwenu. Nafahamu unaishi katika misimamo ya mjomba wako. Kama nilivyokuambia, kusudi langu ni kwake yeye mjomba wako. Hata kama ana ukali kwa kiasi gani, hatakiwi kuepukwa. Tatizo halikimbiwi, linakabiliwa. Nakumbuka siku kadhaa zilizopita uliwahi kuniambia unaomba mimi nije nionane na mjomba wako, nizungumze naye ili kuweza kukulainishia jambo lako la kuolewa litimie. Kwa hiyo hata kama amegombana na wengi, mimi kwangu haina maana.
Anko, nahisi kukata tamaa, maana hata huyo Kicheko mwenyewe sijamuona muda mrefu hapa.
Kwa nini sasa hujamuona huyo Kicheko kwa muda mrefu? Kuna shida gani?
Hata mimi nashindwa kuelewa.
Au ndo tuamini haji hapa kwa sababu ya ukali wa mjomba wako?
Bila shaka anko, nahisi hivyo, na ndio maana mimi nimejikatia tamaa kabisa.
Mwana, nikiendelea kukupa pole ni kama nakuchulia, ila hakuna namna. Nikwambie tu, pole yangu haiwezi kuondoa kitu chochote. Pole yangu haiwezi kuondoa maumivu yako. Pole yangu haiwezi kufuta kila unachopitia kwa sasa. Mimi nikuombe tu, endelea kuwa jasiri, endelea kuwa mtu mwenye kujiamini. Haya maisha wakati mwingine, kuna wakati mtu unatakiwa ujitoe mwenyewe. Usisubiri kufanyiwa, fanya wewe. Usisubiri kuambiwa, jiseme mwenyewe. Usisubiri kuambiwa wewe kuonekana ufai, jione mwenyewe. Kusudi langu ni lile ambalo nimekuambia. Nilikuja hapa kwa kuonana na mjomba wako ili nimwambie kila kitu, na leo tujue mbivu na mbichi kuhusu maisha yenu. Lakini kwa bahati mbaya sijamkuta. Nikupe morali, endelea kujiamini. Sisi wengine tupo nyuma yako. Naenda, ila mpe maagizo kuwa mimi nilifika hapa na ninahitaji kuzungumza naye. Mwambie kuwa nilifika, usihofie chochote.